Jamani, tusikilizane kidogo za ndani kwamba Okello na Pacome no interaction, au tunasema no communication au no chemistry. Narudia, za ndani, Pacome na Okello no chemistry, au tunasema no communication au no interaction, yani hakuna mwingiliano, hakuna mawasiliano, hakuna ukaribu, yani wana buyu wanapishana hivi uwanjani. Hata yani kutaka kugundua hivyo, angalia mechi ikichezwa, Yanga ikiwa inacheza, angalia mahusiano ya Okello na Pacome, hata pasi hawapeani. Na sababu kubwa, Pacome anamchukia Okello kwa sababu anahisi kachukua nyota yake. Eti Okello mzee hivi kachukua nyota yake, magoli anashinda yeye. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi wana Yanga wote wanamuimba Okello, Okello, Okello. Mambo si profesa, si Zuzu, si Zuzo, Zozo hakuna tena sasa hivi, sijui Zizo sasa hivi hakuna, mpaka mademu wote kachukua yeye, wote mademu. Kwa hiyo mjomba kamweka Jekombati Jekombati. Lakini cha ajabu sasa, dunia hii cha ajabu, huyo star wao Okello, yani star wao level yake yeye, sisi Simba tunaye inakaa benchi. Huyo star ambao anamuimba mpaka wachezaji wenzake wanamchukia huyo star wao, level na quality kama ile Simba tunayo inakaa benchi. Morris Ibrahim yupo, ambao level ya Morris Ibrahim na level ya Okello the same, yani zinafanana hivi. Anamwonea wivu Pacome, anasema eti anamchukulia mademu zake majina yote, yani jina yote anaimbwa yeye muda wote. Pacome sasa hivi haongelewi, yani kama vile watu hamuoni. Jana Pacome alienda eti kawapungia mashabiki wa Yanga hivi, watu wamwangalia wanamshangilia Okello, Okello, Okello. Kaenda leo kasalimia hivi kwa kina Godi kule, Pacome kafanya hivi, watu hataki Okello, Okello. Kwa hiyo hivi kama jimbo la Jekombati, wivu.
Ah, baridi limeisha sasa, acha tuvue bwana. Naona watu wameachiana huko, watu wanafungwa magoli ambayo hayana kichwa wala miguu. Haya bwana, sasa turudi kwenye hali yetu bwana. Si mnafurahi bwana? Baridi bwana, hizo mbili mtaangusha tu leo. Singida kwa chini huyo. Baridi bwana, baridi limeisha, acha turudi kwenye hali yetu ya kawaida. Sema fresh, tutarudi tu. Huu ndo mpira bwana. Haya bwana.